Yes, bana inakuwaje kama kawa, karibu sana katika ulimwengu wa stories za burudani. Big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe and then turn on notification. By the way, juzi kwenye mchezo kati ya Taifa Stars na Burkina Faso, moja kati ya wasanii ambao walihusika kutazama mchezo ule ni pamoja na Foby. Na I hope guys tunafahamu kwamba Foby alitoa ngoma yake ya Chan Anthem ambayo ni moja kati ya ngoma kali sana ambayo inafanya vizuri mpaka hivi sasa. Sasa wakati wa wimbo wa taifa, Foby alikuwa anamwaga machozi kuonyesha feeling zake kwa Tanzania. Sasa watu wengi wameshangaa sana hiki kitu kwa Foby kwa kukionyesha kuwa na feeling kwa nchi yake. Wakati wimbo wa taifa unaendelea, alikuwa anaimba kwa hisia, kwa kumwaga machozi, kwa kufanyeje. So hii ikauliza watu wengi, imekuwaje kwaje mpaka Foby anaonyesha uzalendo kiasi hiki? Hii ni kuipambania kama nchi yake, kuwa na uchungu na nchi yake. Sasa ikabidi nipitie komenti za washikaji nijue oya washikaji wana komenti nini kuhusiana na hii issue ya Foby, maana imekuwa ni kama noma kweli kweli. Foby kweli kamwaga machozi. Sasa ikabidi nipite komenti za washikaji, ushanifahamu. Huyu jamaa anasemaje? Anasema ukikumbuka hii nyimbo kwa hisia lazima ulie. Ukiimba hii nyimbo kwa hisia lazima ulie. Ukikumbuka deni la taifa ndio unazidi kuchanganyikiwa. Baba mwingine akasema ukiwa hapa TZ wimbo hauwezi kukugusa, sasa wimbo ukiwa nchi za watu tena mbali ndio utajua. Mwingine akasema hii ni kutoka moyoni kabisa. Okay, sasa mwingine anasemaje? Anasema jamani, kwa nini na mimi nikiimba hii nyimbo natokwa machozi au ni stress za madeni yangu? Mwingine akasema anakubali uzalendo wenyewe huo. Mwingine akasema kumbe ndo maana tumeshinda. Mwingine akasema yani Foby kwa kulia. Mwingine akasema my country Tanzania. Mwingine akasema kijana, shida ni deni la taifa au na kingine kinachokuuliza. Mwingine akasema nimetoka machozi bila kujielewa. Haya bwana. Mwingine akasema naipenda nchi yangu. Mwingine akasemaje, Mungu ibariki Tanzania. Mwingine akasema ila mwamba mzalendo kweli kweli. Mwingine akasema Africa Anthem. Mwingine akasema huyu kaachwa na demu wake. Ila nyewe watu acheni utani basi. Mwingine akasema naye anataka bahasha ya mama. Mwingine akasema tuliote oya we, hatari sana. Mwingine akasema huyu atakuwa anahusisha na madeni ndo maana akalia. Mwingine akasemaje watu wazalendo. Mwingine akasema hata mimi nikiimba nyimbo ya taifa nalia, sijui kwa nini. Jamani, Mungu ibariki Tanzania. Okay, hiyo ni comment yake ambayo ameweza kuitoa. Bana, mwingine akasema hadi mimi nilie sababu ya Tanzania wanaofa. Okay. Wale isiwe kesi. Hebu itazame hapa video wakati Foby alipokuwa akiimba wimbo wa